Endelea. Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, mbunge wa Busokelo, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itatekeleza mpango wa kujenga zahanati na vituo vya afya kwa kila kijiji na kila wilaya kuwa na hospitali ya wilaya?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, mbunge wa Busokelo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa zahanati kila kijiji, vituo vya afya kila kata na hospitali kila wilaya unafanyika kwa ushirikiano kati ya wananchi na halmashauri kupitia mpango wa fursa na vikwazo kwa maendeleo, yani O&OD. Sehemu kubwa ya miradi hii huibuliwa na kutekelezwa na wananchi wenyewe na halmashauri huchangia nguvu kidogo ili kukamilisha miradi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikisha nguvu za wananchi inaendelea na ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali kila wilaya. Ujenzi huo unafanyika chini ya mpango wa maendeleo ya afya ya msingi, yani MAM, ambapo vituo vya kutolea huduma za afya vimeongezeka kutoka 5200 vimeongezeka kwa mwaka 2016 hadi 6935 katika mwaka 2014-2015, sawa na ongezeko la asilimia 31.9. Aidha, utekelezaji wa programu hii unaendelea ambapo katika mwaka 2016-2017 halmashauri zimetengewa shilingi bilioni 182.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya afya. Kipaumbele kimetolewa katika kukamilisha miradi viporo badala ya kuanzisha miradi mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya tathmini ya utekelezaji wa MAM ili kujua idadi ya vijiji ambavyo havina zahanati, kata ambazo hazina vituo vya afya na wilaya ambazo hazina hospitali. Lengo la tathmini hiyo ni kuhakikisha maeneo haya yanapewa kipaumbele na kutengewa bajeti ili kuongeza huduma za afya karibu na wananchi.
Mheshimiwa Mwakibete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa sera ya afya tunasema kila kijiji tujenge zahanati na kila kata tujenge kituo cha afya. Nakumbuka mwaka 2007 tulikuwa na programu ya kujenga sekondari kwa kila kata na kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa watumishi. Tulikuwa tunasema ni Vodacom ama Vodafasta kwa sababu tu walikuwa wanamaliza form 6 na kwenda kufanya kazi. Je, swali langu, serikali imejipangaje ukizingatia hii ni afya kwa ajili ya watumishi watakaoajiriwa kwa vituo ama vijiji 12,000? Na swali la pili, halmashauri ya Busokelo ni changa sana, tuna hospitali moja tu, nayo hiyo hospitali ni CDH kwa maana kwamba ni Cancer Designated Hospital, na tuna kituo kimoja tu cha afya. Je, serikali ipo tayari sasa kushirikiana na wananchi nguvu kazi tunazozifanya ili iweze kuupgrade vituo vya Kambasegela, kituo cha afya Isange pamoja na Kanyerere?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Atupele, maswali mawili ya nyongeza kwa Mheshimiwa Atupele kama ifuatavyo. Ni kweli sera ya afya ni kwamba kila kijiji kuwe na zahanati na kila kata kuwe na kituo cha afya. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la watumishi ni kwamba ni kweli changamoto, lakini tulivyokuwa katika ofisi ya Rais TAMISEMI bajeti yetu, hali kadhalika wiki iliyopita tulikuwa na bajeti ya Wizara ya Afya na Waziri wa Afya alisema wazi kwamba swala la kusema mkakati wa kuweza kuajiri watumishi takriban 10,000 kwa kipindi hichi ili mradi kwenda kuziba zile gap, hili liko katika utaratibu, na naamini kwamba swala wa wale watumishi wakitapoajiriwa, Mheshimiwa Atupele, naomba nikwambie kwamba tutaipa kipaumbele katika jimbo lako ili mradi kwamba zile changamoto ambayo inaikabili sasa hivi angalau watumishi tuweze kupunguza ile kasi ya upungufu wa watumishi. Lakini sambamba na hilo, tunahimiza hata vyuo vyetu vile vile kuweza kuongeza sasa idadi ya watumishi ili mradi mwisho wa siku ni kwamba ile needs assessment tukiweza kuifanya ya watu wanaweza kupatikana, basi katika soko waweze kuwepo watu wa kutosha kuwapeleka katika hivi vituo vya afya. Lakini swala zima la kushirikiana na watu wa jimbo kwako, naomba nikiri wazi. Kwanza nikusifu sana, miongoni mwa wabunge ambao ulinipa proposal mkononi kwamba mimi nina proposal yangu ya sekta ya afya katika jimbo langu ni wewe. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge. Kutokana na hilo, naomba nikiri wazi kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI itashirikiana nawe kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo katika jimbo hili tutazifanyaje kwa pamoja, na nikijua jimbo hili zamani hata profesa alikuwa huko zamani. Kwa Tutashirikiana kwa pamoja jinsi gani tutafanya ili mradi watu wa jimboni kwako waweze kupata huduma ya afya, hususan katika swala zima la kuongeza miundombinu.
Mheshimiwa Venance Mwamoto.
Nashukuru kwa jibu zuri. Mheshimiwa, labda ningeuliza swali langu Mheshimiwa Spika, kuna maeneo ya wilaya ambayo hata hospitali za wilaya hakuna. Je, serikali inasemaje? Mheshimiwa, utakuwa tayari kufika maeneo kama ya Kilolo kuja kuona unafanyaje ili kuhakikisha angalau vile vituo vya afya na zahanati ambazo zimeanzishwa na wananchi kuzipa msukumo ili angalau wapate matibabu nao wajue kwamba ilani yao wanaitekeleza vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwamoto mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwanza niko tayari. Na bahati nzuri Mwamoto jimboni kwake wanakuja hapa Ilula karibuni kilomita 100. Kwa hiyo wana changamoto kubwa, matatizo haya tunayafahamu vizuri sana. Na mimi naomba nikiri wazi Mheshimiwa Mwamoto kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Tutafika tukiangalia afu tutabawabu kwa pamoja. Kama kuna vituo vya afya ambao vimeadvance vizuri zaidi, tutaangalia jinsi gani tuvipe nguvu vile vituo vya afya ili mradi wataalamu kutoka Wizara ya Afya wakija kukagua vituo vile viweze kupanda, basi viweze kutoa huduma kwa wananchi kwa hadhi ya hospitali. Kwa kadri itaonekana kwamba kama mahitaji ya kuhamisha kutoka kituo cha afya kwenda hospitali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwamoto, naomba nikiri wazi, mimi nitafika jimboni kwako, tutabadilishana mawazo na wananchi wako. Lengo ni kwamba kuboresha huduma ya afya katika nchi yetu.
Mheshimiwa Saumu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Matatizo ya ukosefu wa zahanati na vituo vya afya yapo kila sehemu. Jimbo la Pangani ni moja kati ya majimbo ambayo yana vituo cha afya kimoja tu, lakini kituo chenyewe pia hakina wahudumu wa kutosha, hakina vifaa vya kutosha. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kituo kile cha afya kinaboreshwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kama sikosei amesema Pangani, kama sikosei. Na bahati nzuri niliweza kufika Pangani pale na kuweza kuona mahitaji, japokuwa nilikuja katika sio zoezi la kufanya assessment ya sekta ya afya. Na bahati nzuri mbunge wa Pangani ndugu yangu pale alikuwa kila siku ananikorofisha katika hili, na nikijua kwamba watu wa Pangani wana changamoto hili. Kwa hiyo naomba nikiri wazi kwamba lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu wa Pangani sio afya peke yake. Jimbo la Pangani ukiangalia lina changamoto kubwa ukiachia afya, hata miundombinu yake ya barabara. Kwa hiyo kwa pamoja mimi nitakuja na wabunge huko, tutashirikiana kwa pamoja kuweza kubaini sasa nini tutafanya kwa pamoja, kwa sababu jambo hili lazima tushirikiane kwa pamoja, lazima tubaini pamoja afu tuweke vipaumbele. Na ndio maana jana nilimwita mtaalamu wangu pale TAMISEMI kwamba aniandikie special proposal. Lengo langu ni kwamba tunapokuja mwakani inawezekana tuje na sura nyingine hasa kutatua tatizo la afya. Nikaambia waandike proposal maalum, tutafanyaje kutatua tatizo la zahanati na vituo vya afya na hospitali za wilaya kama special project ya 5 years, kuangalia tutafanya vipi, tuje na mtazamo mpya. Kwa sababu tukisema kwamba tunatenga halmashauri peke yake, lakini central kama ofisi ya Rais TAMISEMI tunafanyaje kuhakikisha hii tunakuwa na global program ya kuhakikisha tunapambana na sekta na swala la afya katika Tanzania yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nimelichukua hilo swala, jambo kubwa tutapanda kwa pamoja kuweza kuangalia jinsi gani tutafanya ili mradi kuboresha maisha ya wananchi.
Mheshimiwa Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniona. Kwa kuwa serikali ilianzisha mpango huu wa MAM miaka kadhaa iliyopita na ukizingatia kwamba wanawake wajawazito na watoto ndio waathirika wakubwa, nilikuwa nataka kujua nini mkakati wa serikali katika kutoa vifaa tiba kwa wamama wajawazito na watoto, hususan katika swala zima la misoprostol wakati wa PPH. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Mwanjelwa kama ifuatavyo. Dr. Mary Mwanjelwa, kwanza nikifahamu yeye ni daktari, kwa hiyo najua anaguswa sana katika hilo. Lakini vile vile mkakati ulipo, kwanza nasema lazima sisi wa Tanzania lazima sisi wenyewe tujipe faraja sisi wenyewe. Kwa sababu jana kama wale watu walikuwa wanafuatilia katika mitandao ya kijamii walimuona Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Akiwa katika harakati mbalimbali za watu wanaomtunuku kwamba jinsi gani amefanya swala kubwa sana katika vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo kama Watanzania lazima tujivunie kwa rais wetu mstaafu kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini harakati za sasa nini maana yake? Maana yake ni kama kujielekeza katika kila eneo tunaweza kuboresha sekta ya afya. Ndio maana hapa nimezungumza mara kadhaa kwamba sasa hivi tunaenda kuhakikisha tunatekeleza mradi mkubwa na wenzetu wa kutoka Uholanzi kuhakikisha mradi karibuni wa bilioni zipatazo 46. Katika hili maana yake nini? Tutaenda kufanya mapinduzi makubwa katika sekta ya afya, hasa katika hospitali yetu ya kanda kuvipatia vifaa tiba. Lengo kubwa nini? Kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, mkakati wa serikali huo kwa upana kushirikisha ile own source, kutulisha na income ambazo ziko ndani ya nchi, lakini hali kadhalika fursa kutoka maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba Tanzania iwe ni icon kuhakikisha tunapambana na vifo vya kina mama na watoto katika bara la Afrika.